Are you? Who are you? Cousin. Please, please, please don't.
Cosmas Muriuki.
Endeni mumtafutilie cash bail mumlipie. You know she's still breathing. So mbebeni.
Muriuki Cosmas.
Saidieni kumbeba when you call the doctor.
Kwa majina yangu naitwa Rachel Njeri Mwangi. Tulikuwa tumekuja hapa Kiambu Law Court sababu ya kesi ya dada yangu. Alikuwa amearestiwa kuwa ako na deni ya 6000, lakini wakati walifanya hesabu wakaona ilikuwa 600, na hiyo deni alilipa. Baada ya kulipa hiyo kesi, hiyo deni tena aliarestiwa tena ati ako na anafanya bakery bila barua, lakini haikuwa hiyo sio bakery. Yeye anapikanga tumandazi tu hapo kidogo kidogo, na amejaribu kwa kitu hivyo ndio hata hiyo mandazi yake isipate uchafu. Sasa ndio akashikwa akaambiwa ati anafanya bakery bila barua. Sasa tukatumwa hapa kwa court na Madam OCS. Sasa tumekuja akaambiwa ati atatoka na cash bail ya 50,000, na hata yeye ni single mother, hiyo hawezi afford. Sasa hakupata haki yake venye alikuwa anataka, sababu hiyo ameambiwa 50,000 hana, hata anaendelea under medical care, hata hii ni barua zake za hospitali, na tena hata amecollapse akiwa kotini, ndio ameanguka, hata hatukupewa ruhusa tumuone. Sasa hiyo 50,000 hatuwezi pata, sababu hata tunatafuta pesa aende akapigwa picha ya roho, ako na picha ingine anataka kupigwa ya kichwa, na tena huko kwenye walimshika hao askari walimtesa sana, sababu walimuumiza kifua yake na hata mkono mmoja imeumia. Sasa sisi tunataka haki yake itendeke, sababu anateseka sana.
Na mnaona kama leo mmekuja koti, mmepata usaidizi, mmepata haki yenu, sababu tuliona mmesema alichapwa huko na bado ameshtakiwa, bado anaitishwa pesa. Mnaona kama mmepata haki na mnaomba aje msaidiwe?
Hapa kwa hii koti hatukupata haki, sababu badala ya kupata haki tumekuja kuambiwa 50,000, hiyo hatuwezi pata. Sasa sister yangu sasa ni mgonjwa sana, hata hatujui saa hii ako hali gani huku ndani. Sasa tunataka haki yake itendeke, sababu sasa ndio wamemuumiza, wamemweka uchungu juu ya ingine. Hatukupata haki hata kidogo. Sasa tungetaka haki yake itendeke. Sasa hata hiyo 50,000 hatuna kama familia.
Na hii kesi yote mlienda kwa mkubwa yoyote mkamuelezea, na naona sasa hivi mmekuja hapa tena, mlipata usaidizi bado ama kulienda aje bado?
Hatujapata usaidizi wowote, sababu wakati tulienda kwa base commander alituambia tukuje hapa, alituambia tuongee na OCS, na yeye OCS ndiye alitutuma hapa, na OCS amekataa na hiyo kesi, amesema lazima ili ikuje kotini. Sasa na hata tumekuja kotini, hakuna mwenye wamekesi na yeye, yeye ni kuambiwa tu wanataka cash bail ya 50,000. Hata hakuletewa mlalamishi ama nini, ni cash bail tu ameambiwa ati once tunataka cash bail ya 50,000, na hata hana, na hata anaendelea kuwa hata under medical care. Hatukupata usaidizi wowote hapo kwa law court, hata tumeongezea uchungu juu ya ingine.
Na mwenye kesi amekuja na ilikuwa siku ya kwanza, mlikuja hapa kotini tena, mlikuwa mara ya kwanza?
Hii kesi imekuwa mara ya kwanza, hata mwenye kumshtaki hakukuja, hatukumuona sababu yeye watu walikuwa wanasimama wawili wawili, lakini yeye tu amesimama peke yake na kuambiwa tu at once wanataka cash bail ya 50,000. Hata hapa hatukupata haki.
Na tunaona hii mambo mingi inatendeka, mtu anaenda pale anapatwa na kesi, anapelekwa kwa polisi, anachapwa na baadaye wanajua. Tunaona huyu imetendekea sana, kama yeye ni mama alikuja hapa akachapwa akapelekwa kwa polisi, bana kupata haki yeye, bado tunaona anaendelea kunyanyaswa. Mnaweza omba usaidizi aje serikali muangalie, sababu unaona mnaumia na mmechagua mzazi wenyewe mmechagua.
Tunaomba hata women rep wa huku amsaidie, sababu sasa hakuna haki amepata, ameendelea tu kuumia. Hakuna haki yoyote amepata.
Gavana Wamatangi mngimwambia na mnamwomba atokee kwa hii issue, sababu naona hii ni kesi ngumu na hamna uwezo, sababu huyu ako na watoto, ako shuleni, hawana kitu.
Alikuwa anasema aliongea na gavana wake na hakuitikishwa kwa wakati alienda kwa ofisi yake, hawakumpea ruhusa ya kuongea, walimwambia ako busy. Sasa hajapata mtu yoyote wa serikali wa kupelekea malalamishi, hakuna mahali amepata usaidizi. Sasa ndio anaomba hata usaidizi, sababu sasa kwa High Court, sasa kwa huku kwa koti ndio amepata uchungu juu ya